Maiki sauti kidogo kwa kule. Tuendelee.
Nina mdogo wangu alikuwa ni nesi.
Ndio. Mm.
Kipindi cha corona akastopishwa, akapewa redundancy. Kaendelea kumwomba Mungu arudishwe kazini.
Mm.
Wakati tuko kanisa lile kule lilopita lile kule tulibomolewa, mtumishi wa Mungu alisema tuandike maombi ambaye akubaliki na ambaye anakubaliki.
Mm. Ndio. Yes.
Akayaunguza. Mimi mwenyewe niliandika.
Uh-huh.
Jumatatu mdogo wangu kaitwa kazini akasaini. Jumanne kaanza kazi.
Oh yes.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mm-hmm.
La pili,
Mm.
na mwanangu ni mkubwa tu, yuko kama miaka 12.
Ndio.
Yule mtoto ni mzaa akiwa mzima, hana tatizo lolote.
Yes.
Lakini katika makuzi yake yule mtoto alikuwa haongei.
Mm. Mm.
Nimehangaika mpaka mahospitalini. Walisema labda ana rudata, lakini hakuwa na rudata.
Mm-hmm.
Nimeenda mpaka kwa Mwaiposa kuchukua mafuta, lakini ilishindikana.
Mm. Mm.
Nimeenda mpaka kwa Nabii Joshua kwenda kuombewa, lakini ilishindikana.
Mm. Mm. Mm.
Nikawa nimekata tamaa.
Ndio.
Kuna siku moja, lakini mwanangu hayupo hapa, yupo Iringa, anakaa na mama. Kuna mama mmoja ni ndugu yake na mama. Alienda kule nyumbani akamkuta yule mtoto. Sasa mtoto wangu huwa haongei, kila alichomuuliza ajibu. Mama alikuwa hayupo. Kesho yake na sisi akaja tena akamwambia, mbona mtoto kwa nini haongei? Mama akasema ndio hivyo hivyo, nimehangaika mahospitalini lakini imeshindikana.
Mm.
Akasema we kweli? Akasema ni kweli. Basi yule mama akaondoka. Alienda kukaa muda kidogo. Siku akaja sasa, yule alienda kwa mganga, mimi sielewi. Kuna kitu ambacho alileta. Hicho kitu akamwambia mtoto basi mpe afanyeje? Ale. Akila labda kuna watu wamemfunga. Mwanangu alipozaliwa, yani toka utoto wake huwa hali nyama yoyote. Sasa na mimi kipindi kile nikaa kule kule nyumbani. Sasa walisema sio ajifiche ili mimi nisimuone. Mwanangu nikawa anahangaika sasa kutafuta kile kitu kwa sababu huwa yani kiko kama aina ya nyama. Akawa anahangaika. Nilipomuona nikamsogelea, nikamwambia unakula nini? Akaniangalia tu kwa macho, akawa anatoa machozi. Nilipokiangalia kile kitu ni aina si mjusi, si mjusi, si ni kiaina gani, hata sikuelewa. Kwa kweli nikamwambia mwanangu sile, kakitupe.
Mm.
Akaenda kukitupa. Basi nikamwambia na mimi namwachia Mungu, kama atakuja kuongea basi, kama atakuwa hivyo hivyo basi. Basi kaendelea hivyo hivyo, nikarudi huko. Mimi nilikuwa nakaa na dada. Siku moja ilikuwa ni Jumamosi, niliporudi huku natoka kazini, nikamkuta dada yangu pale. Akaniambia, mdogo wangu, leo nimekuja vipeperushi vya kanisani. Nikamwambia kanisa gani? Akamwambia ile kanisa wamesema liko hapo juu. Nikamwambia mbona hapa mimi sijaisikia kama kuna kanisa? Akamwambia kuna kanisa hapo. Nikamwambia mbona namba za simu humu hajaweka ili tuweze kupiga tulijue hilo kanisa. Akamwambia mdogo wangu, si hapo tu, twende tukaliangalie. Basi tukapandisha mpaka pale juu, kweli tukaona kanisa hilo. Nikamwambia dada yangu kuanzia kesho, maana ilikuwa ni Jumamosi kama sikosei, Jumapili naamkia hapo hapo kanisani. Basi kweli kacha asubuhi nikaja kanisani. Nilifika wako ibadani, ibada ishaanza. Basi kipindi cha maombi, yani sielewi ni kitu gani. Mtumishi wa Mungu alikuja akaniombea. Alichoniambia, Mungu kasikia kilio chako. Basi nimeendelea hivyo hivyo.
Juzi juzi hapa akaja mdogo wangu. Alipokuja mdogo wangu tukaenda kwa mtumishi nyumbani kwake. Akachukua maji akaenda nayo nyumbani. Akaenda kumpa yule mwanangu. Basi siku aliyokunywa, maana alikuwa anakunywa kidogo kidogo. Mama akaniambia mwanao anaumwa tumbo, akasema anajisikia vibaya. Nikamwambia sijui, labda kwa ajili ya hiyo maji. Basi ilikuwa siku ya Jumapili nilipotoka hapa ibadani kurudi nyumbani, mama akaniambia ongea na mwanao. Nikamwambia mama, mnawezaje kuongea na mwanangu wakati mwanangu hawezi kuongea? Akaambia huwezi kuamini, lakini hebu ongea na mwanao. Kweli nikaongea na mwanangu, mwanangu anaongea. Nikamuuliza bibi yako yuko hapa? Akasema yuko hapa. Kwa kweli sikuamini. Hapo hapo nikainua simu nikampigia mtumishi.
Oh yes.
Nikamwambia kwa hilo namshukuru Mungu, sina cha kumlipa, lakini Mungu ndio muweza wa yote.
Na kuna vitu vilitoka, ni vitu gani na vitu gani?
Mjusi na ya hilizi nyeusi.
Hallelujah. Ndio vilikuwa vinazuia asiongee. Mungu akubariki sana.
Amen.
Haya, kaa hapa nikuombee.